Mmesikia wagombea wa vyama vyote, sawa? Mmesikia wagombea wa vyama, sikia wagombea wa vyama vyote, lakini nadhani mmeona wagombea wa ACT Wazalendo walivyo majembe, tena majembe kweli kweli. Tumewaambia watu wa tume, siku za kampeni ni chache, siku 60 tu. Sisi tuna uwezo wa kufanya kampeni usiku na mchana kwa siku 180 bila kupumzika. Kwa hiyo matokeo yale yataenda kutangazwa ya siku 60 tukiwa hata hatujachoka. Kwa hiyo Bi Fatima Fereji, tutaingia pale Ikulu hata jasho hamna, hata wakupambana naye hatujamuona. Waliposikia ACT Wazalendo imewachagua kina Mpina, wakaanza na kuchangisha mabilioni ya fedha. Nataka kusema hivi, watafilisika. Watatoa hela mpaka watafanya nini? Watatoa hela mpaka watafilisika. Sasa hivi hapa tu kwenye kukusanya maoni hapa wameanza kupaniki, mpaka wakuu wa mikoa wanasainisha wadhamini, watu ambao hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. We mkuu wa mkoa wapi na wapi ukabebe fomu za wagombea? We umepewa kazi moja ya kutekeleza majukumu ya serikali, unaenda kubeba fomu. Kwa hiyo sasa badala yake kijana wenu mmekubali, si mmekubali nigombee urais? Hebu nyosheni mikono. Nyosheni mikono nione kama mmekubali nikagombee urais. Kisesa oye! Kisesa oye! Tunakwenda mikoa yote kwenda kuziomba hizo ridhaa, dhamana za wananchi, tupate hiyo ridhaa ili tukamilishe matakwa ya sheria. Wangapi ambao wako tayari kunidhamini mimi na mgombea mwenza leo? Wangapi ambao wako tayari? Chama kitatangaza utaratibu hapa. Chama kitatangaza utaratibu hapa wa watu kujipanga, mwanze kudhamini. Lakini jambo lingine la pili, hivi kweli kijana wenu nafukuzwa kwa sababu ya kuwatetea pamba, nafukuza kwa ajili ya kuwatetea tembo, nafukuzwa kwa ajili ya kuwazuia kuziiba fedha zenu za matibabu ndani ya bunge, nakataa ufisadi, nakataa wizi wa fedha za umma. Leo hii bado unashikilia hiyo kadi ya CCM ili kusaidie nini? Unashikilia kadi ya CCM ili pamba yako izidi kuibiwa? Unashikilia kadi ya CCM ili tuendelee kuuawa na tembo? Mnashikilia kadi ya CCM ili wafugaji waendelee kunyanyaswa katika taifa hili? Mnashikilia kadi ya CCM ili mbaazi zenu hizi ziendelee kuibiwa? Na mimi niwaambie, wewe unaona leo tulishafika bei ya 2000 pamba inanunuliwa 1100 na ngapi? Hata kama ingekuwa 2000 pamba, maanake tunaibiwa 850, maanake hiyo 850 zinaingia kwenye mifuko ya watu. Halafu mambo haya yanaruhusiwa. Wabunge wapiganaji, Kisesa oye! Wabunge wapiganaji wote wameondolewa ndani ya bunge, akina Kunambi nje. Rafiki yangu pale alikuwa anapiga sarakasi wananchi wake wapate lami, hawajapata lami na sarakasi amepiga na barabara hamna na amefukuzwa. Akina Gwajima wanakemea utekaji, wakaambiwa na wenyewe hawatakiwi bungeni. Sasa yote haya Kisesa oye! Safari hii tunaenda kufyeka kata zote, tunaenda kufyeka majimbo yote. Nadhani hata wagombea wa ubunge wa chama hiki cha ACT Wazalendo wako hapa, waliotia nia wako hapa, na wengine wataendelea kujaza kwa sababu tunamalizia malizia. Kwa hiyo swala la wanakisesa kuona kwamba mtakosa mbunge makini, hakuna. Chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuwaletea mbunge mzuri atakayefanya kazi vizuri, na mimi nitamsimamia vizuri. Pale nilipoliacha jembe, nitamkabidhi hili hapa na nitamuongoza kuhakikisha kwamba Kisesa yetu inaendelea vizuri. Na kata zote za jimbo hili la Kisesa, ACT Wazalendo itaenda kutangazwa kwa kura za ushindo, kwa sababu jina lenyewe ni Wazalendo. Unyang'anyi ule wote huo uliofanywa miaka yote hiyo hatutakubali tena. Tukakatae. Haiwezekani leo hii wananchi mnachaguliwa kiongozi. Yaani anakuja wanaenda kukaa watu, grupu la watu 20, 30, wanapanga nani awe kiongozi. Wanaamua nani awe mbunge, wanaamua nani awe diwani. Jimbo hili la Kisesa Mpina alifutwa, wangu wa Mbugabanya akafutwa, Mheshimiwa Pesa Isengwa Makarwe akafutwa. Vijana ambao wamefanya maendeleo yaliyopindukia kwa miaka yao mitano katika maeneo yao wanafutwa na CCM kwa sababu wanataka kuweka watu wao. Pesa alikuwa ni diwani mzuri sana ndani ya halmashauri, na hata nikiwa sipo alikuwa anafanya kazi nzuri. Namfikiria fikiria. Kisesa oye! Kisesa oye! Baada ya kusema hayo, itoshe tu wananchi wangu, tuende na hizi ajenda nilizosema. Nimeambiwa kwamba wale waliosajiliwa na chama wako zaidi ya 1000 ambao wameshasajiliwa.